Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia wazalendo. Naam, ndugu zangu, tuko saa 9, tuko saa 9 sasa Afrika ya Kati, na ikiwa inaelekea 10 hivi majira ya Afrika Mashariki. Serikali ya Rwanda imeweza kubanwa pabaya. Kuna vitu hapa nataka nikuonyeshe ndio ujue kwamba Kagame kwenye anaenda ni kubaya. Ratiba zinasema hivi kuhusiana na hali yenye iko inaendelea Rwanda kwa sasa hivi. Maisha ya Wanyarwanda hayako pazuri, hayako vizuri. Mambo mengi sana yanaharibika kutokana na uongozi wa Mr. Skeleton ambaye ni Bwana Paul Kagame. Je, unajua kwamba serikali ya Rwanda inatoa euro 1160, sawa, kwa ajili ya maisha ya kila Mnyarwanda mwenye alikufa mshamba la vita? Euro 1160 ndo pesa ambazo serikali ya Rwanda iko inazitoa ili kuweza kuwatuliza wale wahanga wenye walifia kwenye uwanja wa vita, familia zao zisilalamike na hawako wanaona mihili ya watu wao. Bijombo, Masango, Red Tabara, Twirwaneho wamekiona cha mtema kuni. Wazalendo wanazidi kufanya makubwa. Msishtushwe na kuona au bakahoko benye biko naruka kuile maringi ya moto. Jumta yule aseme oh, formation ya nguvu. Ngoja nikwambie hiyo hapo. Hiyo formation hiyo. Unaona nani nimuulize ndugu yangu Biondo Kilamba Mawe. Yeah. Biondo Kilamba Mawe ni mtu mmoja maarufu sana. Mtu mmoja maarufu kwa wale wenye waliishi mkambi ya Lugufu mpaka Nyarugusu sijui watajua watu walikuwa wanaitwa Yanga Zezo Walukichwa. Wakina Walukichwa kuna mtu anaitwa Biondo Kilamba Mawe alikuwa miongoni mwao. Unaona? Alikuwa miongoni mwa wale wa Yanga Zezo. Sasa sita mutafsirie ni wa aina gani kati yao, juu kulikuwa kuna watu mbalimbali. Bo nafikiri ndugu yangu hautachukia nikizungumza hili neno. Ya unasema mwekiri mnakuwaga barefu, banene, bafupi, bembamba. Sasa kuko moya muwekiri mwe mtamwona iko tofauti na wenzake sana. Sote ni mfupi sana ama mweusi ti ama mrefu. Unaona? Sisi tulikuwa na kiri yetu na jamaa mmoja tulikuwa tunamuita Alonge. Jina yake François Ladislas. François bwana alikuwa ni mrefu sana muklase yote. Ndio ilikuwa kiri yetu. Niko mimi François na ndugu yangu Kitula Simon. Pepper Soup yuko South Africa sasa hivi. So Biondo Kilamba Mawe anajua hii michezo hii ya kuruka maringi za moto. Hizi ni watu ya manani ndio wanafanya hii michezo manini haba watu wa mayoga, watu wa makarate. Donc ni michezo tu ile ya kutafuta pesa mu Europe. Wenye wako Europe si mnaonaga watu wanaruka maringi. Sasa ndio formation hiyo. Sasa unajua unaruka ringi ndio utakwepa risasi ya mzalendo. Unaona? Donc kuna vitu vimoja vyenye ukivitia mwakili utajikuta tu unapoteza muda wako bure, unasema sasa hii ni nini? Wanasema kwamba waliforme 7520 combien? 23 35 kitu kama hicho. So hii formation yao yenye walifanya Isikutie pressure ndugu yangu, wala isikuogopeshe, ni jambo tu la kawaida. 7532 nouveau commando ba M23 biko naruka maringi za moto, ni ringi zenye banatiaka petrole. Sasa hata mimi ninaruka, unaona, na zamani nilikuwa naviruka. Kwa hiyo ni kitu tu cha mazoezi ya kawaida. Watu wa Kaziba zaidi ya watu 90 wanaripotiwa kuwa walifariki na wengine zaidi ya 200 wamepata majeraha makubwa kutokana na vipigo vya M23, na pia wanapitia changamoto nyingi zikiwemo za nani, changamoto za utegaji wa mabomu. Ya M23 wanatega mabomu ovyo ovyo, na hivyo zinakuwa ziko zinawalipukia raia, wanakufa kabisa bila kuwa na hatia yoyote ile. Ni jambo ambalo sio jambo la kuencourager, ni jambo la kucondamner avec énergie ya mwisho, kwa sababu huu ni upuuzi ambao hauwezi kukubalika. So taarifa zingine ambazo tuko nazo ni Dangote, Aliko Dangote pamoja na Olusegun Obasanjo wamekuja Burundi kuonana na mzee wa kazi Ndayishimiye wakitaka kufanya reconciliation. Utakumbuka mwivita ya M23 muko ma révélations za mingi. Aliko Dangote si bosi wa kwanza Afrika, alikuwa na mkono wake humu ndani, anapata matière première kutoka kwa M23, huko alikuwa na basoutenir mu vitu mbalimbali. Olusegun Obasanjo alikuwa na soutenir Hippolyte Kanambe Kagame pamoja na M23. Sasa anajikuta naye pia iko kwenye maintérêts zake Mkongo ya risque zipotee zote. Anapita kwa Ndayishimiye kutafuta négociation, kumsolliciter mzee wa kazi, mshawishi ndugu yake rais wa nchi Felix ili bamlindie maslahi yake. Ruto naye kuna taarifa, Ruto naye iko nakuja kumwonana na Ndayishimiye. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi mambo inaenda kubadilika, kila kitu kinabadilika. Wote wenye walikuwa ngambo ya M23 wanaanza kurudia nyuma, wanaona kwamba kazi yenye walifanya ni kazi bure, na hivi mambo yote inakuwa chini juu. Tuanze sasa na hili hapo. Kumbuka wewe unasikiliza Baraka1 TV, habari ni kipindi na habari na maelezo. Sasa ndugu zangu, ili kunapata hizi habari zetu kila siku, kazi yako ni nyepesi tu. Tafadhali sana, una like kisha una subscribe, unajiabonner Baraka1 TV, kisha sasa unaanza kupartager ili wewe huo unakuwa mtu wa kwanza kila habari ikitoka unaipata. Ndugu yenu niko na mafua yananisumbua. Nashukuru sana kwa ndugu yangu Kizabe Aiba kwa kuweza kunijulia hali na kunipa pole pia, nashukuru sana. Pia Ejide Kizenga Tembele nashukuru sana. King Sele pia asante sana. Da Feza pia nashukuru sana pia kwa kuweza kuichangia drone ya Baraka1 TV. Na pia nashukuru Ankis Kandeke, Asimwe Baguma Samuel, na mzee wangu Baguma kutoka Uganda, nashukuru sana pia. Kuna Shabunda, kuna ndugu zangu pia wako maeneo ya Butembo, Sheikh Butembo kula wanafuata vizuri, na Mutula FM pia wanakuwa wako wanafanya relay ya Baraka1 TV. Ya, nawashukuru sana bwana kuwa na sisi na ndugu jamaa na marafiki wote kutoka pande zote za dunia, da Irene, wote ambao mko katika Baraka1 TV ni jambo moja la muhimu sana. Hapa Resama kuna mapigano yalifanyika maeneo ya Bijombo, Masango. Masango sio mbali sana na milima ya Uvira. Huko Mnanira hivi sio mbali sana. Ni sio ambazo tunaendaga na kurudia. So M23 wako wanajaribu kuenda kurenforcer Minembwe. Sasa njia za kupitia hizi ndio wako wanakutanana na changamoto kubwa. Sasa zinawafanya wapoteze equilibrium. Kusema kwamba sema watashukia Uvira, no, huo ni uongo. Ndio hiyo ambayo hali yenye ilitokea mwezi siku mbili. M23 wamepata cha moto sana huko maeneo ya Masango, Bijombo, na FARDC na Wazalendo wanaendeleza kudhibiti maeneo mbalimbali kwa uwezo wa Mungu na pia kwa nguvu ambazo ametupa kama vile wazalendo wenye kutetea taifa lao. Bwana, ndugu zangu, Rwanda inasema hivi, ripoti inasema kwamba Kupitia ripoti ambayo ilitengenezwa na DW Deutsche Welle, wanasema kwamba serikali ya Rwanda, unaona, serikali ya Rwanda inakuwa inafanya vitu kisirisiri kwa kuweza kuwalipa wanajeshi ambao walifia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa jeshi la RDF. Kutokana na vyanzo maalum vinasema kwamba familia za wanajeshi hao ambao wamefia ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakuwa wakipewa milioni 2 ya mafranga za Rwanda, ikiwa ni sawasawa na euro 1160. Shahidi mwingine anasema kwamba ili kuweza kutulia na kutokuzungumza zungumza, wanapewa hizo pesa, lakini hizo familia zinaishi kwenye wasiwasi mkubwa kwa sababu hawana imani na Kagame kwamba muda wowote wanaweza pia wakabadilikiwa. Nafikiri serikali ya Rwanda ingeweza kuruhusu familia wafanye mazishi ya watu wao ambao walifia Kongo. Ndio gisi shuhuda anasema. Kuna namna ambayo ulinzi umewekwa ya kufanya watu wakae kimya kwa vitu vyote ambavyo viko vinaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu ya kutokuleta paniki kwa niveau ya kimataifa. Mbona watu wanazikwa kila siku Rwanda, familia za kijeshi, hao watu walifia wapi? Ushuhuda unaendelea kusema kwamba familia zinapata hizo pesa kutoka serikalini baada ya watu wao kuwa wamepoteza maisha kwenye uwanja wa vita. Sasa serikali ya Rwanda haiweki haya mambo hadharani, haizungumzii hili swala hadharani, lakini wananchi wenyewe kule wanakuwa wako wanateseka. Ni hasara kubwa kwa taifa. Sasa hivi Rwanda kwa wajane mingi kweli kweli, na hata Minembwe yo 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 bajane bajane bali nti bajane bali nti manga juzi ndo niko ngea na ndugu yangu mwana mbia wana hivi aba barefugee Kinyarwanda wenye biko huku milima barabakia bajane. Sasa vita inaisha, tutafanya hii Mungu iendelee. Nikamwambia yeye wao bibi achana nao batarudia kwao. Huko maeneo ya Kaziba M23 iko na system yenye ilifanya na ndio pia iliacha hapa Uvira. Ni system gani? Ya kutega mabombe ovyo ovyo. Mabombe ambayo wameyategatega sehemu mbalimbali yameua watu zaidi ya 90, 90, na kufanya bablesse zaidi ya 200. Kwa hesabu naposema zaidi donc ni 220, 50, 80 hivyo. Sasa ile hali inafanya watu wa hayo maeneo waishi kwenye wakati mgumu na wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu watoto ambao wanaenda mashuleni, ambao wanazagazagaa mitaani, inakuwa ni ngumu sana, na wanaokumbana na hayo matatizo zaidi sana zaidi sana ni watoto wakina mama ambao wanaenda mashambani, wazee ambao wanaenda mashambani ndio wanakumbana na hayo mabomu ambayo yametegwa tegwa na M23, na hivyo inaweka watu kwenye wasiwasi mgumu na kutaka jamii ya kimataifa na ya kitaifa pia ihakikishe kwamba hayo mambo yanamalizika haraka iwezekanavyo ili watu warudi kwenye hali yao ya kawaida. M23 hawana huruma kabisa. M23 wanachokifanya ni kujaribu kuwapunguza watu, lakini yote hiyo haitafua dafu. Tumeona makomando uchwara wa pusi, panya, paka, sijui za Sarambwe 7532. Hizo mara ya kwanza wanatuonyesha makomando yao. La fois passée tuliona makomando kama 9000. Tukaja tukaona makomando wengine 7000. Tukaona makomando wengine 5000. Na wengine makomando 7000. Kwa hiyo ukijumlisha makomando wenye bashakuwa presenter ba pusi za Sarambwe Ni bakomando zaidi hata ya 30,000 komando. Sasa ona sasa bakomando wenye wanatuleteaga sasa mshande bataye. Ona bakomando wenye biko na presenter. Sasa ona wenye wanatuleteaga sasa. Unajiuliza hapa ni bakomando, ni bakaka security. Bakaka security. Donc ndugu zangu, hivyo mnaona visiwatishe. Sawa? Visiwatishe, visiwabaishe, visiwasumbue. Ni swala moja la kawaida sana. Tale itwao. Hakuna kitu. Ndio ile nisema mwanzo kwamba ndugu yangu Biondo Kilamba Mawe anajua hizo mambo sana. Hizo za kuruka maringi. Anazijua sana. Si michezo ya kuigiza hiyo. Bakomedi ndio wafaka hivi vya kuruka maringi, ona makumfuzi moja zenye hazina kichwa hazina miguu. Wewe utapigana kumfu na risasi. Wewe risasi ya mzalendo itakutaka utapiga kumfu. No. Okay, ndugu yangu, ndugu zangu msiogope, mambo iko sawa. Tuishie hapo bwana. Tuishie hapo. Tukutanane saa 12 jioni. Bye bye.